Bwana Yesu apewe sifa, mpendwa mtazamaji wa Sibuka Television, popote pale ambapo unaitazama television hii. Ni siku nyingine tena ya furaha na ya pekee sana ambayo Mungu ametukirimia. Asante tena kwa kuwa pamoja nasi, na siku ya leo ni siku njema sana. Tuna mwezi mpya, mwezi wa 7, ambao tunaendelea na mapambano katika mambo yote ya maisha na pia kwa kazi ya Mungu. Mpendwa mtazamaji unanitazama, niombe kabla tujaenda kuendelea mbele sana, kama ungeweza kuchukua nafasi ya kutoa sadaka ya pekee, na sadaka hii ni wewe kuchukua na simu yako na kutuma ujumbe kwa watu wawili au watatu, ukiwaalika waweze kushiriki pamoja nasi katika ibada ya pekee, katika kipindi cha mafundisho ambacho naamini ya kwamba Mungu anayo mambo mema na mazuri ya kusema na watumishi wake siku ya leo. Mpendwa mtazamaji wa Sibuka Television, wakati basi ukifanya hivyo, naomba chukue nafasi ya kuomba kabla hatujaenda kuingia kwenye kipindi chetu pendwa, kipindi cha maana sana cha kujifunza maneno ya Mungu cha misingi ya imani. Basi tuombe. Baba mwema, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu tena ambao umetupa kibali na neema tena kukutana kwa njia hii ambayo tunawasiliana nayo na mtazamaji au msikilizaji popote pale alipo. Naomba baraka zako zikawe juu yake. E Bwana, kumbuka watu wako ukawabariki tunapoenda kujifunza. Naomba neno hili likawe ni msingi, likawe la baraka na neema yenye utukufu wako juu ya maisha yao, kwa jina la Yesu, amen. Mpendwa mtazamaji unanitazama, naomba nikukumbushe kwamba kwa jina naitwa Lisongo Kiwelu, ni mchungaji wa kanisa la EAGT Nazareti mjini Hai au Bomang'ombe, lakini pia ni mwalimu wa chuo cha kanda ya kaskazini na mkuu wa chuo cha kanda hiki cha chuo hiki cha kanda. Nichukue nafasi hii pia nikutie moyo wa kwamba bado liko tumaini. Haijalishi umekuwa katika hali gani, changamoto gani, vita gani au mambo gani, lakini ukiwa na Yesu, maadamu hujafa, haijalishi hali ulionayo leo hii, nataka nikutie moyo ya kwamba bado liko tumaini. Maanake yeye ni mwaminifu katika maisha yetu, na yeye alisema kwamba hatatuacha kabisa wala hatupungukia kabisa. Natamani tukapate kuanza kujifunza neno la siku ya leo, na neno letu la muhimu ambalo natamani tukajifunze siku hii kwenye misingi ya imani kuna mafundisho tofauti tofauti, na Yesu alizungumza, mitume wamezungumza, Petro amezungumza, Paulo amezungumza, Yohana amezungumza juu habari ya imani za uongo, juu habari ya walimu wa uongo, juu habari ya manabii wa uongo na athari zake kwa kanisa pia. Pia kuna mafundisho ya uongo, na mafundisho tunaposema kuna mafundisho au kuna manabii wa uongo, kuna manabii feki na kuna manabii wa uongo. Manabii wa uongo wanalifahamu neno, isipokuwa wanachokifanya wanalibadilisha ili lipate kuleta kile ambacho wanatamani liwapatie. Lakini tukisema huyu mtu ni feki au manabii feki, ni wale ambao wanachukua vitu au wanafanya michezo ya kuigiza katika huduma ili kuwaaminisha watu kile ambacho wanataka wakiamini. Wote hao au yote hayo, mpendwa mtazamaji, sio lengo langu. Lengo langu nataka nikuletee kile ambacho tunaweza kusema leo hii ni fundisho la Kristo katika Biblia. Kuna mafundisho katika Agano la Kale, tunasema Agano la Kale limesimamia zaidi kwenye ile kitu tunachosema Torati na manabii, lakini tukija kwenye Agano Jipya tuna fundisho ambalo tunasema ni fundisho la Kristo ambalo ndio msingi wa kanisa. Lakini ukitoka hapo kwenye fundisho la Kristo kuna fundisho la mitume. Soma Matendo ya Mitume mlango wa 5 pale utakuta mahali Biblia inasema walidumu katika fundisho la mitume. Lakini pia kuna fundisho la Kristo. Fundisho la Kristo tunalipata wapi na linaleta maana gani katika maisha ya muamini siku ya leo? Kwa hiyo natamani mpendwa mtazamaji, tutakapoanza kujifunza siku ya leo tukaelewe fundisho la Kristo ni nini. Ukisoma Biblia yako Mathayo mlango ule wa 5, ukianzia mlango wa 5 mpaka mlango wa 7, tunaziita the Sermons of the Mountain au ni hotuba za mlimani. Ile hotuba ya Kristo ya mlimani ni mojawapo tunasema ni fundamental of Christianity teachings. Ni msingi wa fundisho zima la Ukristo mzima kwa ujumla. Kwa sababu gani? Katika hii hotuba ya mlimani tunavyoita, Yesu alifunua mambo ambayo ni ya msingi sana, ambayo ni mambo ambayo Mkristo yoyote au mwamini yoyote anayeamini katika Kristo alipaswa ayaishi, ayazingatie na kuenenda katika hayo. Na kwa sababu hiyo, mpendwa mtazamaji, najua kwamba nawasiliana na watu wa aina tofauti tofauti, wasomi wa kila namna, wataalamu wa kila namna, lakini nadhani katika dunia nzima kwa wanaomkubali Kristo au wasiomkubali, lakini hii hotuba ya mlimani imekuwa ni hotuba ambayo haijatokea nyingine ya namna hiyo. Maana yake imegusa kila eneo la maisha ya mwamini yeyote au maisha ya mtu yeyote, kwamba tunasema na kutoa ile kitu tunasema ni golden rules of life, ni kama sheria za dhahabu za maisha, kwamba ukizingatia hizo utamwona Mungu na utaona maisha kwa mtazamo mwingine kabisa wenye baraka na utukufu wa Mungu kwa jinsi ya pekee na ya tofauti. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji unanitazama leo hii, nataka nikachukue fundisho dogo sana ambalo lifupi sana lakini lenye maana kubwa sana kwenye maisha yetu. Na natamani tukajifunze kidogo kitabu kile cha Mathayo Mtakatifu mlango ule wa 7. Sitazungumza sana kuhusu habari mlango wa 6 na wa 7, maana mlango wa 5 Yesu ameanza kufundisha pale, wa 6 akafundisha pale, kuna ule mlango wa 5 amesema zile heri pale na jinsi ya kuomba na maisha mengine. Mlango wa 6 hivyo wakaja kuzungumza mambo mengi yanayohusiana na maisha. Lakini natamani tukaangalie sasa, tukifika mlango wa 7 kuna mambo ambayo ni ya muhimu sana ambayo Yesu anayafundisha pale. Na mambo haya anasema hivi, Mathayo mlango ule wa 7, nitasoma mstari ule wa 7 na mstari ule wa 8. Biblia inasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Naomba mstari wa 9 anasema, au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe, au akiomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Sasa ukifika mstari huo, mafundisho yanaendelea kwa hatua nyingine, lakini natamani kazungumzie mistari hiyo michache ambayo tumeangalia pale. Na mstari huu ni mstari wa 7, unaanza kusema ombeni nanyi mtapewa. Katika maisha ya Mkristo, msingi wa kwanza wa Mkristo alipaswa awe na mawasiliano. Mtoto anapozaliwa, mtaona kwamba anachoanza cha kwanza, mtoto anatafuta mawasiliano, kwamba hata mama anapomnyonyesha anataka muangalie mama usoni au mama muangalie, ili ya kwamba aweze kuenjoy mawasiliano kati yake na mama. Lakini anapoanza kuongea tunaanza kufurahi kwamba anaweza kusema neno hili ama lile. Kwa sababu gani? Ndiyo hatua ya kwanza ya yeye kupata mahitaji yake yale ya msingi. Ni hatua ya kwanza ni mawasiliano. Mawasiliano ya mtoto ya kwanza ni kulia, na wataalamu wameweza kudefine, kuelezea kwamba unapomwona mtoto analia, kwamba kuna lia ya mtoto tofauti na tofauti, kwamba ukimwona analia kwa njia hii ana njaa, ukiona analia kwa njia hii ana usingizi, ukiona analia kwa njia hii aidha amejisaidia, anahitaji msaada, lakini ukiona amelia kwa njia hii kuna maumivu alionayo. Kwa hiyo kumbe hata ile kulia ni mfumo wa mawasiliano wa mtoto. Kwa mama mwenye ufahamu au mzoefu anajua kwamba anacholia mtoto sasa hivi ni usingizi, ni mnyonyeshe alale. Kwa hiyo kumbe hata ule mfumo wa mawasiliano unaanza mapema sana katika maisha ya mwanadamu. Na Mungu, Yesu anachotufundisha leo hii ni kwamba Mungu anatamani tuwe na mawasiliano, na mawasiliano haya yamejengwa katika msingi mrahisi sana kwamba ombeni. Maanake unapoomba anasema utapewa, kwa maana kila aombaye hupokea. Kwa hiyo tunapowekwa msingi wa maombi, ilipaswa iwe ni somo la kwanza, iwe ni mfumo wa kwanza kwa kila mtu anayemwamini Kristo ajue namna gani ya kuwasilisha petitions, kuwasilisha yale mahitaji yake, kuwasilisha matamanio yake, kuwasilisha chochote kinachotamani kutoka kwa baba yake au kwa mzazi wake huyu mpya. Maana Biblia imesema katika ile Yohana 1:12 ya kwamba wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kwa hiyo kama ni mtoto uliyezaliwa katika ufalme, namna pekee Na ya kwanza kabisa ambayo ingeweza kukupa kile unachokitamani, kile unachokihitaji ni njia ya maombi. Na mpendwa mtazamaji, na siku za nyuma nimezungumza sana kuhusu habari ya maombi, lakini pia naomba niongeze kidogo, maanake sichoki kuongea kwa swala la maombi, kwa sababu ndio ufunguo wetu wa kufanikiwa, ndio ufunguo wetu wa kufika mahali fulani, au ndio msingi wetu wa kwanza wa kuona mambo yote yanakaa sawa. Kwa hiyo nimesema kwamba tambua kuwa kuna maombi. Jambo la kwanza katika maisha ya mwanadamu kuna maombi, na baada ya maombi kuna kutafuta, na baada ya kutafuta kuna kubisha. Maombi lazima yafuatane na imani. Amesema katika Waebrania mlango wa 11 mstari wa 6 ya kwamba maana kila amwendeaye Mungu lazima, ni lazima, ametumia neno pale lazima aamini. Kwa hiyo unapoomba bila imani ama unapoomba bila kumwamini Mungu, kuna kitu kinapungua kwenye kuleta matokeo ya kile unachokitamani. Kwa hiyo maombi yoyote ni lazima yajengwe katika imani. Maombi ikiwa ni silaha pia, mpendwa mtazamaji, lazima uelewe kwamba kama mwamini, maombi pia yaweza kuwa ni silaha yangu ya kunitetea, ya kunipigania, ya kunisaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mpendwa mtazamaji, maombi yenye matokeo lazima yajengwe katika ufahamu, na ufahamu wenye mafanikio lazima uingize imani ndani yake. Naomba nirudie hivi kwamba maombi yenye matokeo ni lazima yajengwe katika ufahamu, na ufahamu ili uweze kuleta matokeo lazima ule ufahamu ujengwe pamoja na imani. Ni kwa njia hii, mpendwa mtazamaji, kwamba unapoenda kuomba, kwa nini unaenda kuomba? Jambo la kwanza. Na unapoenda kuomba lazima ujitambue kwanza, mimi ni nani? Na nikishatambua kwamba mimi ni nani, natakiwa nijue kwamba ninaenda kumuomba ni nani. Kwa sababu ukienda kumuomba baba yako, kwa mfano, mimi ni mtoto wa so and so, wa fulani, weka jina la baba yako pale, naenda kumuomba baba yangu. Kila mtoto anafahamu uwezo wa baba yake. Tangu akiwa anapoendelea kukua tu anajua kwamba nikimwomba baba yangu, anapokuwa mchanga anamuelewa baba yake kwamba baba yangu ndio kila kitu. Na huwa mtoto anachoambia baba, naomba ununulie gari kama fulani, unaambia ndio mwanangu. Baba, naomba ununulie baiskeli. Baba, naomba uje na hiki. Baba, naomba uje na hiki. Kwa sababu imani ya mtoto inaamini kwamba baba yangu anaweza kila kitu. Hata kama baba ni mlemavu, hata kama baba ni mdhaifu, hata kama baba ni mnyonge kiasi gani, hata kama baba ni mgonjwa, mtoto anaamini kwamba baba yake ndiye solver wa kila kitu, kwamba kama kuna shida yoyote baba yake anaweza akamaliza. Anapoendelea kukua katika imani, anaanza kupima, kumbe baba yangu hawezi kila kitu kwa sababu hana gari kama fulani. Kumbe baba yangu hawezi kila kitu kwa sababu hatuna nyumba kubwa kama fulani. Kwa hiyo utakuta kwamba hata mahitaji ya yule mtoto anayaomba accordingly kwa kila anachokimuona baba yake kwacho. Na acha nikwambie mpendwa mtazamaji, hiki ni kikwazo kimojawapo cha watu waliokaa sana katika neema kutokujibiwa maombi yao. Naomba nirudie sana. Watu ambao wamekaa sana kwenye neema au watu wamekaa kwenye wokovu, inachukua gharama kubwa sana wao kupokea maombi yao kuliko Wakristo wachanga ambao ndio wametoka kuamini siku za karibuni. Kwa sababu gani? Wale watu waliokaa kwenye neema au wanaomjua Mungu kwa muda mrefu walishafika mahali pa kumpima Mungu. Kuna watu wanaamini ya kwamba nikiwa na hitaji kubwa sana, kwa mfano nikiwa na kensa ninaweza kumwamini Mungu akaniponya, lakini mafua hiyo ni ya kwenda kuchukua paracetamol dukani tu, hiyo au aspirini au nini, hiyo cetirizine nikameza, kesi ikaisha. Kuna mahali imefika amesema kwamba, au imefika mahali akili kutokana na mazingira imefika mahali kuambia kwamba Mungu hashughuliki na mambo madogo madogo, hayo ni saizi yangu, kwa hiyo makubwa tu ndio Mungu anaweza. Na tuna kauli tunasema kwamba Mungu ni Mungu wa yasiyowezekana. Lakini ukweli ni kwamba Petro anatufundisha ya kwamba yeye anajishughulisha sana na mahitaji yetu, hata yale madogo. Jambo lolote lile ambalo laweza kukosesha amani au laweza kuiondoa furaha yako, haijalishi ni dogo kiasi gani, hilo pia Mungu alitaka ashughulike nalo. Kwa hiyo kwa sababu hiyo basi, anaposema ombeni nanyi mtapewa, ametumia lugha ya chini sana ambayo kila mtu anaweza akaielewa. Akasema hivi, ni nani baba kwenu au ni nani aliye baba ambaye mtoto wake akimwomba? Kataja vitu vidogo sana, kwamba samaki, yai, akataja na mkate ambao maana yake ni chakula cha kila siku, vile vitu ambavyo viko ndani ya uwezo wa maskini yeyote au mtu yeyote, chakula kiko ndani ya uwezo wa kila mtu. Kwa hiyo anapofundisha Yesu anasema ya kwamba ikiwa sisi tunaweza kushughulika na mahitaji ya watoto wetu yale madogo madogo kabisa, ina maana hata yeye pia ana uwezo wa kushughulika na mahitaji yale madogo kabisa, ama yakiwa ni makubwa kabisa. Kwa unasaa inafika mahali ambapo unamwamini Mungu kwa ajili ya kiatu, kwamba Mungu ukinipa kiatu nitaenda kanisani, na Mungu anafanya muujiza wa kiatu pap, mara kinatokea mtu anakupa kiatu au mtu anakufanya. Sasa imani yako inachangamka kweli kweli, unafurahi. Lakini kuna saa ukishakaa kwenye neema, una hela kununua viatu, unapea 3, 4, 5, 6. Ina maana sasa unapotaka kununua kiatu tena hauombi, kwa sababu uwezo wa kiatu uko ndani yako. Unaenda tu unakutana na machinga barabarani, au unaenda dukani, au unaenda sokoni, unachagua kiatu shilingi ngapi? 20,000, punguza 18,000, sawa, chukua hela, unaondoka. Ina maana kwako sio pointi ya maombi tena. Au ulikuwa unaambia Mungu tukila leo ni wewe tu utukuzwe, alafu unatokea muujiza wa ajabu wa Mungu kufanya jambo la wewe kula, alafu baadaye inatakuja kutokea kwamba wewe kula sio muujiza tena, kwa sababu una uwezo wa kwenda dukani kununua mchele, una uwezo wa kununua ngano, una uwezo wa kununua mahindi na chochote kile kingine unaweza kufanya hivyo. Sasa mpendwa mtazamaji, nachotaka niseme na wewe, Yesu alikuwa amesema maneno haya katika hotuba ya mlimani. Maana yake yachukuliwe serious, yachukuliwe kwa kina, kwa umakini, ya kwamba maombi ni jambo la msingi kwa kila mwamini, kwamba wewe ni mkubwa katika imani, ya kwamba wewe ni mkubwa katika huduma, ya kwamba wewe ni mdogo sana, ya kwamba wewe ni mpana sana, vyovyote vile ulivyo, bado maombi ni msingi wa wewe kuishi, kuendelea na kufanikiwa. Mpendwa mtazamaji, ninaposema lazima uweke ufahamu, nimesema kwamba lazima ujue wewe ni nani na unayemuomba ni nani, lakini pia ujue kwamba ninaomba huyu mwenye uwezo, huyu nayemuomba ana uwezo gani? Maana yake kama baba yako unajua kwamba hauwezi kununua gari, huwezi kumwambia baba naomba ununulie gari, kama unafahamu umekomaa vya kutosha. Na kama baba yako ana uwezo wa kujenga nyumba, huwezi kumwambia baba naomba unijengee nyumba ya fulani na fulani kama ya fulani na fulani, kwa sababu unajua kwamba hili ni swala ambalo haliwezekani. Utaomba kulingana na kile unachokiona au kile unachokifahamu. Akili za watu wengi zimedumazwa katika eneo la maombi. Kwa sababu gani? Wamefika mahali pa kuomba vitu vidogo sana, alafu wakaacha vitu vikubwa wakasema hivi sio vya kwetu. Au wamefika mahali wakamwamini Mungu ya kwamba Mungu ni mambo yasiyowezekana, kwa hiyo yale yanayowezekana hatuhitaji kuyaomba, tunahitaji kupambana nayo sisi kwa sisi. Lakini pia wengine wamefika mahali pa kuamini ya kwamba naamini hiki sio mapenzi ya Mungu mimi kuwa na hiki. Yohana anamwambia mpenzi Gayo, mpenzi Gayo, naomba ufanikiwe katika mambo yote. Mpendwa mtazamaji, kuomba kufanikiwa sio dhambi, sio kosa. Mungu mwenyewe anatamani ufanikiwe. Mambo Mungu anayoagiza ni mambo yanayohitaji gharama. Mungu hajawahi kumwagiza mtu kitu ambacho ni kidogo sana. Hapana, anaagiza mtu atoe kitu ambacho kitagusa maisha yake, na kama kinagusa maisha yake lazima kiwepo. Mungu anampa Ibrahimu Isaka, alafu anamwambia Ibrahimu, we naomba ukamtoe, nenda ukamtoe mwanao Isaka kuwa dhabihu. Kwa Ibrahimu utajiri wake wote ungemwambia atoe, angetoa, lakini Mungu atafuta kile cha thamani zaidi katika Ibrahimu. Lakini tunaona Daudi anatoa vitu vya thamani mno, dhahabu nyingi sana. Sulemani anafanya hivyo hivyo. Kwa sababu gani? Wamejua kwamba wanayempa ni mwenye uwezo wote, maana yake yeye ndiye anayetupa. Kitabu cha Ayubu kinasema, ni nani aliyetangulia kunipa hata nimlipe?
Maana yake Mungu hakopesheki, kwamba kama ukimkopesha utajikuta kwamba wakati unamalizia kumpa amesha kulipa wewe tayari. Nachotaka niseme nawe kwamba unayemuomba ana uwezo, na uwezo alionao ni uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo ukielewa hivyo utamuomba mambo makubwa na hata yale madogo pia, kwa sababu Biblia imesema katika swala la maombi, amesema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane na Mungu. Wafilipi 4 kuanzia mstari wa 6 pale ukisoma furahini katika Bwana hivyo, lakini ukisoma mstari wa 8, msijisumbue. Kuna saa tuna mambo madogo yanayotusumbua. Mpendwa mtazamaji, unanitazama na unanisikiliza siku ya leo, unajua kuna matatizo yanayosumbua na yanayolemewa. Yesu aliposema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha, alikuwa na maana hivi: kuna watu ambao hawalemewi lakini wanasumbuka, na kuna watu ambao wanasumbuka lakini hawalemewi. Nitakufafanulia hili mpendwa mtazamaji unielewe. Kuna watu ambao kwa mfano kwenye swala la maombi, kuna watu ambao kihalali kabisa, ukihalisi kabisa, wana kila kitu. Na unielewe hivi kwa nia njema kabisa, wana kila kitu. Nikisema maana yake kule kila kitu maana yake nini? Gari za kutembea ziko hapo nje 3, 4 mpaka 5 mpaka 6. Nimewahi kwenda kwa mtu mmoja akakuta na gari 8 za kutembelea, na kwake ni jambo la kawaida. Hii ya Bezi anayo, hii anayo, hii anayo, sio Lexus anayo, Cruiser anayo, ziko hapo. Kwa hiyo siku anatamani kutembelea, anatembelea hii. Lakini tunaposema hivyo, huyu mtu labda ana vitu kama huyo, ana kama ni chakula sio cha kutafuta, kipo. Kama ni pesa ana akiba ya kutosha benki, zipo. Kama ni kile ana kile. Lakini huyu mtu anaenda hospitalini, anaambiwa una ugonjwa usiotibika. Sasa hili jaribu, wapendwa, la huyu ndugu ni mzigo unaosumbua japo ulemei. Kuna mwingine, kwa mfano, mwingine ana watoto 6 au 7 wako hapo, ametoka asubuhi anaenda, wanasema anaenda kuhemea, akatafute kibarua, atafute chakula hao wa ndugu leo. Niliwahi kupata ushuhuda baba mmoja alikuwa na watoto wengi. Alipokuwa na watoto wengi akaenda akasaga unga debe. Aliposaga unga debe akapika uji asubuhi, wakaupika mchana, wakaupika jioni. Ilipofika kesho yake asubuhi wakapika tena hapo uji asubuhi, mchana. Kufika saa 8 akapata taarifa kwamba baba, unga umeisha, natakiwa tukasage tena. Alipofika yule baba akatamani kwenda kujinyonga, na alipoenda kujinyonga bahati mbaya ile kamba ikakatika. Lakini alipozinduka katika kule kujinyonga kwake, akawa anasema maneno ya kwamba siku mbili unga debe, siku mbili unga debe. Huyu baba alikuwa na mzigo unaolemea, hausumbui. Huu ulikuwa unalemea. Kwa sababu gani? Kwa sababu anapiga mahesabu, kama unga nilioenda kufanya kazi, labda nifanya kazi siku nzima au siku mbili, nikapata hela kununua mahindi debe, alafu umeliwa ndani ya siku moja ya pili naambiwa umeisha. Akapiga mahesabu ya miaka mitatu minne ya mbele, akaona kifo kimewadia, akaamua kukatiza maisha yake kabla ya wakati huo kufika. Mpendwa mtazamaji, kwenda kufundisha haya, Mungu ni Mungu wa yasiyowezekana, hata yale yanayowezekana. Tukiamua kumshirikisha, anaweza kafanya pamoja nasi. Kwa hiyo umwelewe kwa kiwango hicho, umwelewe kwa ufahamu huo, na umkaribishe awe. Unajua, tulipokuwa wadogo tulijifunza au tulifundishwa hivi tunapoombea chakula: njoo kwetu Bwana Yesu uwe mgeni wetu. Maana yake nini? Hata kwenye mlo wako Yesu awe mgeni, hata kwenye maisha yako ya kila siku ya mambo madogo kabisa, maana anashughulika na yale mambo yaliyo manyonge kabisa. Yesu awe mgeni wetu. Mpendwa mtazamaji, katika swala maombi ujue ana uwezo gani huyu ninaye muomba. Ana uwezo mkubwa sana, lakini aweza kufanya hata yale mambo madogo sana. Aweza kufanya miujiza mikubwa sana kama kuponya kensa, lakini pia aweza kufanya miujiza midogo sana kama kuponya mafua au flu. Kwetu si Waafrika, mafua sio ugonjwa, ni hali ya hewa ya kawaida ambayo tunaamka nayo na kwenda nayo.
Kwa wazungu ndio kidogo changamoto mafua, lakini kwetu sisi mtu anaweza kuumwa mafua hata wiki nzima, hata miezi kidogo, yote anaendelea maisha. Lakini pia Mungu ni Mungu anayeweza kutoa millions, lakini Mungu ni Mungu anaweza kushughulika na hitaji la shilingi 1000 au la shilingi 500, madam tu italeta furaha kwako kwa wakati na majira hayo. Mpendwa mtazamaji unanitazama, natamani kusema nayo, Yesu anasema ombeni nanyi mtapewa. Chochote kile unachoona kwamba chaweza kuleta usumbufu kwako, chaweza kuleta kukosesha amani kwako, chaweza kuja kuondoa kwenye furaha yako, kuondoa furaha ya familia, kuondoa furaha ya ndoa, kuondoa furaha ya kanisa, kuondoa furaha ya maisha kila siku, hilo swala lipeleke mbele za Mungu kwa maombi. Lakini Hana aliomba maombi ambayo ni ya kipekee sana. Ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza mlango ule wa kwanza na kuendelea, anaambia Mungu, naomba unipatie mtoto, alafu yule mtoto mimi nitakupatia wewe. Maanake Hana alikuwa na changamoto ya kupata mtoto, imemvuruga, amekutana na shida nyingi, lakini katika changamoto yake anamshirikisha Mungu kwa njia ya kwamba Mungu, ukinipa hiki unachonipa, na wewe una sehemu, una place of ownership, maana yake nawe ni mmiliki wa hiki utakachonipa. Kwa hiyo maana yake Mungu ameharakisha kujibu ile maombi kwa sababu Mungu alikuwa na hitaji la kuhani. Kwa nini? Kwa sababu Eli amezeeka, alafu watoto wa Eli wote wameharibika. Kwa hiyo Mungu naye alikuwa na mawazo, baada ya Eli ni nani atakayekuwa kuhani, atakayechunga hao watu wangu? Kwa hiyo Mungu alikuwa na hitaji la kuhani, alafu Hana anahitaji la mtoto. Kwa hiyo Hana akaenda kumwambia Mungu, Mungu, ukinipa mtoto mimi nitakupatia kuhani. Sasa Mungu akaona hili hitaji linafaa, akaingilia kati kwa haraka, akafanya hivyo. Kuna nyakati wapendwa wangu tunaomba lakini hatuna sababu specific kwa nini naomba. Wewe unaomba Mungu, naomba unipe gari. Kwa nini? Niwatimulie vumbi mtaani. Mungu naomba unipe gari. Kwa nini? Mvua ikinyesha nimwagie watu maji. Maana kwa nini? Kwa sababu wewe naye siku moja ulimwagiwa maji. Hapana, hiyo maombi Mungu ajibu. Anataka pia sababu ya wewe kuomba nini. Je, kuna mahali Biblia imesema yote tunayofanya kwa neno au kwa tendo? Mahali pengine akasema kwamba tunapokula au hata kunywa tufanye yote kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Fikiria Mungu anajua hata kula yako mpendo wangu, hata kunywa yako, kwamba unapokunywa soda, unaposikilizia ile refreshment, unasema jina la Bwana libarikiwe, maana yake ndiye amenipa neema ya kunywa soda. Kuna watu ambao hawanywi soda. Unapokunywa chai yako asubuhi pale, umeweka sijui katangawizi kako, kamchai chai na mdalasini na nini, unapoenjoy ile chai useme jina la Bwana ibarikiwe. Kwa maana kuna watu ambao hawaruhusiwi kunywa, na kama sio kuruhusiwa kunywa, kuna watu ambao hawana uwezo wa kuipata, na kuna watu ambao hata hawajawahi kuionja hiyo chai unayokunywa wewe. Kwa hiyo anaposema yoyote tufanyao, yakiwa ni madogo sana au makubwa sana, katika maombi yetu tukumbuke tufanye kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ni kwa sababu gani unafanya hivyo? Ni kwa sababu gani unaomba? Nasema Mungu naomba unibariki, nipate nyumba. Maana yake kwa nini? Niwapangishie watu. Kwa sababu gani wapangishie watu? Maana nimechoka kunyanyaswa kwa nyumba za kupanga na mimi nipate kunyanyasa. Mungu hajibu hayo maombi ya namna hiyo. Unaweza ukafanya njia zako ukapata hivyo, lakini Mungu atamani mwambie Mungu naomba unipe nyumba. Kwa nini? Nipate kumsaidia anayeteseka kama nami ninavyoteseka. Mungu naomba unipe gari. Kwa nini? Nipate kuwasaidia ambao wanateseka kama ninavyoteseka. Mungu naomba unipe chakula. Kwa sababu gani? Niweze kuwasaidia wenye njaa kama mimi nilivyopata msaada mahali fulani, wasiteseke kama mimi nilivyoteseka mahali fulani. Kwa hiyo uwe na ile reason kwa nini unaomba. Yale maombi yako yana upewa uzito gani na mbingu kwa sababu ya ile sababu ya wewe kuomba. Mpendwa mtazamaji, ni kwa sababu gani unaomba? Leo hii kuna watu wanaomba kwa sababu wao kama mashine ya Listra. Kwa wale ambao wanafahamu kitu cha Listra, mashine ya Listra ilikuwa ni mashine ambayo ili kuiwasha, niliwahi kuona pia na magari ya Land Rover zamani na Bedford za miaka ya nyuma sana, ili ukishaipaki mahali kuiwasha kuna mtarimbo unachomeka pale kwenye mahali pa kuwashia, unazungusha, ukishazungusha ndio inawaka. Ikishawaka, ukishazima tena lazima tena uje uzungushe, inawaka. Kuna Wakristo ambao wamekuwa kanisani kama mashine hizo, kwamba maombi yao Lazima awepo wa kuchochea kanisani au kwenye kikundi au kwenye seli au kwenye ibada fulani. Ikiwa hiyo uchochezi haupo, huyu mtu hana mawasiliano na Mungu, hana mpango na Mungu, wala huko kwenye maombi hajawahi kuwepo, wala hana mpango huo. Hiyo kitu haipo kwake. Mpendwa mtazamaji, tusiwe hivyo. Maombi ni mawasiliano ya kawaida. Na pia kuna mfumo ule ambao tumekuwa nao wa maombi. Nimekuwa pia nikizungumza kuhusu habari ya maombi kwamba mifumo ya kuamuru, kukemea, kupambana. Sijai kuona mtu anayepiga simu anakemea, anaharibu, anapambana. Mungu akusudia tuwe katika mfumo huo. Mungu ategemea tuwe na nguvu ya Mungu ndani yetu. Tunaposema hatuhitaji nguvu ya matamshi, tunahitaji matamshi yenye nguvu. Naomba nirudie tena. Mungu alitamani nguvu yake ikae ndani yetu, ili tunapoenda kuomba, tunapoamuru vitu, tunaposema vitu, havitokei kwa sababu tumetumia nguvu kubwa kusema. Hapana, vinatokea kwa sababu tuna nguvu ndani yetu ambayo inasababisha mambo kutokea. Mpendwa mtazamaji unanitazama, naomba kumalizia kwa kusema maneno haya. Mara nyingi sana tunapoomba tunakuwa na kelele sana, tunatumia nguvu nyingi sana, mpaka unafika mahali unaumwa na mbavu. Saa nyingine tunakauka koo tukidhani ya kwamba ile nguvu ndio inasababisha Mungu aintervene, aingilie kati. Hapana, Mungu anaingilia kati kwa sababu umempa kipaumbele, umemshirikisha. Fikiria Mungu angekuwa ni baba yako, hivi unapompigia babako simu unaanzaje? Baba, shikamoo. Kama ameokoa, baba, Bwana asifiwe. Mnaamshwaje hapo nyumbani? Mnaendeleaje? Baba, nilikuwa na changamoto 1 2 3. Anakuambia mwanangu, naweza kusaidia hivi na hivi. Naambia asante sana baba, na hivi na hivi, maelezo yako hivi na hivi na ndio baba. Inakuwa very simple and easy. Mungu alitamani mawasiliano ya namna hiyo, lakini tunapofika kwa Mungu hata salamu hatuna, hatuna hata muda wa kumsalimia Mungu. Tunachoanza nacho mbele za Mungu ni shetani. Shetani mama mkwe, shetani baba mkwe, shetani jirani, sijui nani mchawi, nani kapanda na haribu na kuua. Mpendwa mtazamaji, tunapoteza muda wa thamani sana wa siku hapo mbele za Mungu. Tungewasiliana naye kama baba. Ukimwambia kile unachokitamani, Baba, moyo wangu una hofu, Baba, moyo wangu na wasiwasi, Baba, moyo wangu umelemewa, Baba ya moyo wangu na changamoto, Baba, maisha yangu yamekuwa hivi na vile. Ulisema njooni kwangu. Leo hii Baba, nimekuja kwako, nimebeba mzigo huu, nimebeba tatizo hili. Ulisema ya kwamba ni Mungu wa walioonewa, wewe ni Mungu wa wanaoteseka, wewe ni Mungu wa wenye shida. Ulisema maskini yule alimuita Bwana na Bwana akamuitika, nami kama maskini leo nakuita. Ungeweza ukajieleza tu kupitia neno la Mungu, Baba angefurahi zaidi na tungeuona utukufu wa Mungu katika hatua kubwa ya maombi. Mpendwa mtazamaji unanitazama, nachosema hivi, natamani tufike kwenye hatua nyingine ya juu zaidi ya mawasiliano yetu, na kitu kinaitwa improvement ya mawasiliano yetu na Baba. Unapokuwa, Yesu amesema, ukisoma hapo kwenye hizo hotuba ya mlimani, mlango uliokuambia, ukirudi pale mlango ule wa 6, anasema unapotaka kuomba, anasema uingie kwenye chumba chako cha sirini. Nafikiri unaposema chumba cha sirini hakuwa na maana sasa ukishaingia kule chumbani wanasema shetani, hey, hey, hey. Hapana, maana kuwa sirini maana yake unaongea na msiri wako. Wanaposema ukishaingia chumbani, anasema ufunge mlango. Lakini ukishafunga mlango anasema uombe mbele ya baba yako aonaye sirini, na huyo baba yako aonaye sirini atakujaza. Kwenye chumba chako cha ndani, nadhani ungeingia na baba yako wa sirini, uachane na shetani kwanza, nadhani ungepokea baraka ya Mungu zaidi, ungepokea neema ya Mungu zaidi. Kuna hatua ambayo Mungu angekutoa na kukupeleka zaidi, mpendwa mtazamaji. Kwa hiyo jambo la kwanza nimesema siku ya leo, nirudie tu ya kwamba Yesu anafundisha maombi kama msingi. Ombeni nanyi mtapewa, kwa maana kila aombaye hupokea. Na kwa sababu gani anasema maneno hayo? Kwa sababu ni guarantee. Anachokisema yeye ni guarantee. Na kuna maandiko mengine ambayo natamani kupe mpendwa mtazamaji kuhusiana na maombi, na haya yatakusaidia ukue kwenye hatua nyingine tena. Yesu aliposema ombeni nanyi mtapewa, ukisoma pia Luka 11 mstari wa 9 hadi wa 13 utaona maandiko au utaona maneno hayo yakijirudia tena pale. Lakini pia ukiangalia kitabu kile cha Mathayo 18:19, Yesu anasema kwamba tena nawaambia kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Tutajifunza aina za maombi wakati mwingine, lakini tunasema corporate prayer, maombi ya mapatano. Haya maombi ya mapatano, mpendwa mtazamaji, inawezekana ni mke na mume wamepatana, inawezekana ni ndugu wamepatana, inawezekana ni mpendwa na mpendwa wamepatana. Yesu ametoa guarantee nyingine, anasema wakipatana, wakiomba watafanyiwa. Kwa hiyo ina maana tukiomba jambo lolote mbele za Mungu tutafanyiwa. Tunapoomba tutafanyiwa. Tunapomtafuta Mungu atatusaidia. Tunapomuita Mungu anafanya. Kwa hiyo naomba nikutie moyo ya kwamba bado ipo nafasi ya sisi kuomba na Mungu akafanya. Lakini pia ukiangalia kitabu cha Mathayo 21 mstari wa 22 anasema na yoyote mtakayoomba katika sala mkiamini mtapokea. Bado narudi pale pale kwenye maombi yanayoambatana na imani. Katika sala mkiamini mtapokea. Kwa hiyo leo hii mpendwa mtazamaji, Yesu anachofundisha ni kwamba fundisho la mojawapo la Yesu kati ya yale mafundisho mengi aliyofundisha katika hotuba ya mlimani ni maombi, kwamba mkiomba katika sala mtafanyiwa. Kwa hiyo hakuna mahali popote pale ambapo Biblia inasema kwamba mkiomba hamtafanyiwa, ila mkiomba mtatendewa. Lakini amesema na kujirudia tena katika kitabu cha Yohana. Naomba niangalie Yohana 14:13, sema nanyi mkiomba lolote kwa jina langu hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Lolote kwa jina langu, tukiomba lolote kwa jina langu. Jina langu ni nani? Hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Anasema ndani yake ulikuwemo uzima, na ule uzima ukawa nuru ya watu, na ile nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Anasema hilo jina sasa ni neno, kwa maana tunapokuwa na neno ndani mwetu, tukiomba yale tunayoomba tunafanyiwa kwa jina la Yesu. Mpendwa mtazamaji unanitazama, ni maombi yangu hata leo kwamba ninapoenda kuomba kwa ajili yako, Bwana akakutendee. Kuna mtu ambaye una shida, kuna mtu ambaye una changamoto, kuna mtu ambaye unapitia kwenye majaribu, umefika mahali umekata tamaa hata ya maisha, lakini la Mungu limeniambia kwamba nikiomba lolote Mungu atalifanya. Juzi nilikuwa barabarani, nilipokuwa natembea, nikakutana na mtu mmoja ambaye mwanzoni nilikutana naye nikafikiria kwamba ni mtu alikuwa hana akili timamu, lakini kijana akawa ananyosha kidole huku analia machozi, akaniambia, mchungaji, wewe ndiye uliyeniponya masikio yangu. Nikamwambia mimi sio mimi bali ni Yesu. Akaniambia nilikuwa natoka usaha masikioni, alafu mpaka nikafika mahali nanuka, nikajikatia tamaa ya maisha. Lakini uliponiombea, tulipokuwa kwenye mkutano wa mitaa kwa mtaa, tukakutana naye barabarani, tulipoita watu wa kuombewa akatoka mbele naye tukamwombea. Lakini nimemwona sasa ni mtu mzuri kabisa, amevaa vizuri, ana akili zake timamu, ndio ananiambia ushuhuda wake. Mpendwa mtazamaji, nachoamini ya kwamba napoenda kuomba kwa ajili yako, Mungu wangu atafanya, Mungu wako atasikia na kufanya. Kwa sababu gani? Amesema nanyi mkiomba lolote, lolote ni pamoja na hilo hitaji lako, lolote ni pamoja na hiyo changamoto yako, lolote ni pamoja na huo ugonjwa wako, lolote ni pamoja na hiyo shida unayoipitia sasa. Tukiomba Mungu atafanya. Anasema katika Yohana 14:14 kwamba mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Lakini Yohana 15:7 anasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa. Mstari wa 16 anasema si ninyi mlionichagua, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili lolote muombalo Baba kwa jina langu awafanyie. Wapendwa mtazamaji unayetazama, Yesu amesisitiza lolote, chochote, haijalishi kwamba ni shida gani, ni changamoto gani, ni vita gani ulionao leo hii, amini pamoja nami, lolote Mungu aweza kufanya. Hiyo biashara inayokufa aweza kuifufua tena.
Kwa nini? Tunaenda kuomba, na tunapoomba, amini, hiyo kazi inayoharibika aweza kuifanya kuwa hai tena. Hiyo kitu ambacho unaona kwamba hiki kwamba nimefika mwisho, hii ndoa imefika mwisho, hii familia imefika mwisho, leo hii anaweza akafufua tena. Alifufua Lazaro. Aliweza kufanya mambo yasiyowezekana yakawezekana. Mpendwa mtazamaji, nataka nikutie moyo kwamba lolote aweza kufanya siku ya leo. Kuna mtu ambaye unanisikiliza na unaumwa hapo ulipo, umelala kitandani, unasumbuliwa na miguu. Acha nikwambie, lolote Mungu aweza kufanya siku ya leo, na Mungu aweza kukuponya na kukuinua hapo ulipo leo kwa jina la Yesu. Maana ameniambia lolote na neno lake ni kweli na amina. Nimesimama hapa nahubiri kwa sababu gani? Kwa sababu nimeliona neno lake likifanya kazi katika maisha yangu, kwa sababu nimemwona akinisaidia, kwa sababu nimeona akinipigania, nimemwona akiniponya, nimemwona akiniinua kutoka mavumbini. Ni mimi kati ya watu ambao sio maskini, wale kuwa fukara, mimi ni mmojawapo, lakini leo ameniinua. Unanisikiliza siku ya leo, aweza kufanya na kwako tena. Aliyefanya kwangu aweza kufanya kwako. Aliyeinua wengi walio wanyonge, aliyewapigania wengi walioshindwa, aliyewatetea wengi waliokuwa hawana mtetezi, aweza kukutetea leo. Hata kesi unayoona kwamba ni ngumu, Bwana aweza kufanya. Mpendwa mtazamaji, nataka nikaombe pamoja nawe wakati huu. Amini pamoja nami, amesema lolote. Na fundisho la Yesu, ombeni nanyi mtapewa. Maana ni nani amwombaye baba yake alafu baba akampa kisicho? Yesu asema baba wa mbinguni ni zaidi ya sisi, ya sisi wanadamu. Sisi wanadamu tuna sababu, tunaweza kumwambia mtoto juzi ulikosea na nini ukaacha kumpa, lakini Mungu ni zaidi. Mpendwa mtazamaji, ni nani amwendeaye Mungu asipewe? Anasema maana ni nani aombaye asipewe? Ombeni nanyi mtapewa. Leo hii kwa kipengele hiki cha kwanza cha maombi, naomba nikaombe kwa ajili yako. Naomba nikitendee kazi, nikuombee Mungu akakufanyie wepesi. Amini pamoja nami. Unatamka hili mbele za Mungu ya kwamba Mungu, ninakuhitaji katika eneo hili. Wakati ikiwa naomba, amini pamoja nami na Mungu ataenda kufanya. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, kuna mtazamaji huyu ambaye amekuwa akinitazama na kunifuatilia kwa wakati huu wote nikisema neno lako. Neno lako ni kweli na amina, na palipo na Roho wako pana uzima, na maombi hayajawahi kuzuiliwa na kitu chochote. Nami natamka kwa jina la Yesu, huyo aliye mgonjwa akanyanyuke sasa na kupokea uzima. Huyo aliye dhaifu akatiwe nguvu sasa. Huyo aliyekata tamaa ya kuishi, neema ya uhai mpya ikaingia ndani mwake sasa. Bwana, ulisema niombe. Kuna watu ambao wanapambana na mambo kadha kadha ya maisha. Wengine ni wagonjwa, wengine wana changamoto, wengine wana vita, wengine Bwana hawajui watokee mlango gani. Wameingia kwenye vyumba ambavyo vimekuwa ni vyumba vyenye giza vya maisha yao, hawajui waende mbele ama warudi nyuma. Leo hii ninatamka uhai, natamka uzima, natamka nuru ile iliyong'aa gizani, ambalo kunasema giza halikuiweza kamwe, ikaingia kwenye maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, asante maana ulisema niombe lolote. Nami leo hii ninakuomba kwa ajili ya mtazamaji huyu anayenitazama, kwa ajili ya yule anayesikia sauti kwa njia yote ile, kwa njia ya radio, kwa njia ya mtandao, au kwa njia ya television, au vyovyote vile, e Bwana, ukayaguse maisha haya tena na utukufu wako ukapate kung'aa kwenye maisha yao. Baba, libarikiwe jina lako takatifu, maana utaenda kufanya kwa jina la Yesu. Mpendwa mtazamaji, yamkini hauna ushirika na Yesu, yamkini wewe hujaokoka, lakini leo hii unatamani uombe ili Mungu ajibu, unatamani kumuona Mungu kwa viwango vingine. Nataka ukarudie maneno haya nyuma yangu na Yesu ataenda kubariki. Sema, Bwana Yesu, ninakuhitaji katika maisha yangu. Naomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo nifanye niwe mtoto wako, unijaze Roho Mtakatifu na kuyaongoza maisha yangu kwa jina la Yesu, amen. Mpendwa mtazamaji, kama umesema sala hii, kuna kanisa la EAGT karibu nawe au kanisa lolote lile la Kipentekoste unaofundisha maneno ya kweli, unaweza ukaenda pale na Mungu wa mbinguni atakubariki. Napoendelea kumalizia, bado napenda nikutie moyo wa kwamba bado liko tumaini. Naitwa Elisongo Kiwelu, mchungaji wa kanisa la EAGT Nazareti Hai, Naamini ya kwamba umebarikiwa. Tuendelee kwa pamoja kubarikiwa. Uwe na wakati mwema na Mungu akubariki. Amen.